Kwanini pesa? Na kama pesa ndo kila kitu, kwa nini itoe uhai wa mtu ila isinunue uhai wa mtu? Katika simulizi za leo nawaletea simulizi tatu zinazohusiana na pesa. Kwanza naomba pindi usikiapo simulizi hizi tatu, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Namba 1. Tamaa ya pesa. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Samson. Kijijini alijulikana kwa akili zake na bidii. Lakini pia alikuwa na kitu kimoja kilichomwangusha mara kwa mara: tamaa ya pesa za haraka. Samson hakuwa na kazi ya kudumu, ila kila alipoona mtu ana mafanikio, moyo wake ulijaa wivu na tamaa. Alikuwa na ndoto ya kuishi maisha ya kifahari, simu ya bei ghali, nguo nzuri za fashion, lakini hakutaka kujituma. Alitaka njia ya mkato. Siku moja akiwa amekaa vibarazani akizungumza na marafiki, mzee mmoja wa kijijini alifika na kuwapa hadithi ya mafanikio yake akisema, nimejenga nyumba hii, nimewasomesha watoto wangu, si kwa miujiza, bali kwa kazi ya mikono yangu. Ukikimbilia pesa za haraka, zitakupeleka haraka kaburini na uharibikiwe maisha kabisa. Lakini Samsoni hakuona somo hapo. Alijiambia moyoni, mzee huyu ni wa zamani, dunia ya sasa ni ya ujanja. Nikipata dili moja kubwa, maisha yangu yote yatabadilika. Kesho yake Samsoni alimfuata rafiki yake mmoja, akamuunganisha na genge fulani lililokuwa linajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Walimwambia, kaka, kazi hii ni rahisi, unapeleka mzigo Dar es Salaam, unarudi na milioni 5 chapu mkononi. Macho ya Samsoni yalimetameta, tamaa yake ya pesa ikamshinda. Alikubali bila kujiuliza mara mbili. Siku iliyofuata safari ilianza vizuri. Alipanda basi, mzigo ulifichwa ndani ya begi lake. Kila kitu kilionekana salama kabisa. Njia nzima alikuwa akijisemea moyoni, hii pesa itanitoa kimasomaso, nitavaa kama matajiri, nitanunua simu mpya, hata wale waliokuwa wakinidharau wataniheshimu. Alipofika mjini akakutana na kijana mwingine aliyempokea mzigo huo. Walimpa sehemu ya pesa yake hapo hapo, milioni 5 halisi mkononi mwake. Usiku huo Samson alilala hotelini, hakulala usingizi. Akawa anapanga jinsi ya kutumia pesa, gari dogo, simu, kuanzisha biashara. Alijiona tajiri tayari. Lakini asubuhi yake aliposhuka hotelini, polisi walikuwa mlangoni. Walikuwa na taarifa nzima ya mtandao wa dawa za kulevya. Samson akakamatwa, pesa zikachukuliwa, mzigo ukathibitishwa. Rafiki zake wote waliomuongoza walimkimbia, wakamwachia mzigo wa lawama. Samson alihukumiwa kifungo cha miaka jela. Alikaa humo akifikiria yale maneno ya yule mzee wa kijijini: ukikimbilia pesa za haraka zitakupeleka haraka kaburini au uharibikiwe kabisa. Ndiyo sasa alikuwa anayashuhudia. Miaka ikapita. Alipotoka jela hakuwa na kitu tena, pesa zote hazikuwepo, marafiki walimkimbia kijijini na kijiji pia kilimtazama kwa macho ya dharau. Alirudi pale alipokuwa mwanzo, lakini amepoteza heshima na ujana wake. Samson kwa uchungu alijifunza kwamba pesa za mkato hazikai na hazifai. Tamaa inaweza kukupeleka shimoni. Simulizi namba 2: Pesa zenye sauti.
Kulikuwa na kijana aitwaye Yohana. Kazi aliyokuwa nayo ilikuwa ya kawaida tu. Alikuwa anafanya kazi ya bodaboda mjini. Kila siku alikuwa anatoka nyumbani alfajiri, anarudi jioni akiwa amechoka, lakini akiwa na mapato mazuri. Kwa wiki moja, Yohana alikuwa anapata kiasi cha fedha ambacho kilitosha kulisha familia yake. Lakini kulikuwa na tatizo moja kubwa. Hakuwahi kuweka akiba hata siku moja. Mara nyingi alikuwa akishika pesa, anahisi kama ameshika moto mkononi. Asubuhi akipata pesa, mchana alikuwa anatoweka kwenye pombe na rafiki zake. Akipata pesa nyingi, badala ya kufikiria kesho, alinunua nguo za bei ghali zisizo na maana. Marafiki walimuita kijana wa mizinga kwa sababu kila alipopata pesa aligharamia watu mezani. Wazazi wake walimwambia mara kwa mara, "Mwanangu, pesa ina sauti. Ukisikiliza vibaya itakupoteza, ukiisikiliza vizuri itakujenga." Lakini Yohana hakusikia. Miezi ilipita, pikipiki yake ikapata ajali, ikaharibika vibaya. Akahitaji pesa za kuitengeneza, lakini benki yake haina kitu, akiba hana. Marafiki waliokuwa wakila naye hawakumpa hata shilingi moja. Yohana alianza kukopa huku na kule. Kila alipoenda kuomba msaada, watu walimwambia, "Kaka, tulidhani wewe ni tajiri kwa vile ulitumia sana, kumbe huna kitu." Sauti ya pesa sasa ikawa inazunguka kichwani. Ulinichezea, sasa umebaki bila mimi. Siku moja akiwa amekaa gizani ndani ya chumba chake, akawa na hasira na huzuni. Alikumbuka marafiki zake waliomkimbia. Alikumbuka nguo zake ghali zilivyooza. Alikumbuka vikao vya pombe na kumbi za starehe ambavyo havikumbuki majina yake tena. Akalala na njaa kwa mara ya kwanza, japokuwa miezi michache nyuma alikuwa akishika pesa nyingi mkononi. Ndipo aliamua kubadilika. Aliuza baadhi ya vitu vyake, akatengeneza pikipiki yake kidogo kiasi, akarudi kazini. Safari hii akaanza kuweka pesa kidogo kidogo kwa siku, hata kama ni 200 tu. Miaka 2 baadaye, Yohana akawa tofauti kabisa. Alikuwa na pikipiki mbili, moja anaendesha yeye, nyingine ameajiri kijana mwingine. Simulizi namba 3: Urithi uliogeuka moto. Kulikuwa na familia tajiri kidogo yenye mashamba na mifugo mingi. Mzee wao aliitwa Mzee Ngongo. Mzee Ngongo alikuwa na watoto watatu. Wa kwanza Mariamu. Mariamu alikuwa ni msichana mwenye hekima na subra. Wa pili Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mchapakazi na mnyenyekevu. Wa tatu Thomas. Thomas alikuwa ni kijana mwenye tamaa ya haraka ya pesa. Mzee Ngongo alikuwa akiwafundisha, watoto wangu, mali si kitu bila hekima. Mkijua kuitunza mtakuwa, mkiikimbilia tamaa itawatelekeza. Lakini Thomas hakuwa akisikiliza. Siku moja Thomas alimwambia baba yake, "Baba, mbona unasubiri uzee? Nipe urithi wangu mapema, mimi najua jinsi gani ya kutumia." Maneno hayo yalimuumiza sana Mzee Ngongo, lakini kwa upendo alimpa sehemu ya urithi, ekari kadhaa za mashamba na mifugo michache. Thomas alihama kijijini akaenda mjini, moyoni mwake akisema, hapa ndiyo mwanzo wa maisha ya kifahari, sitaki mateso ya kulima shamba.
Mjini Thomas akawa mtu maarufu, alitumia pesa zake hovyo. Alikodi nyumba kubwa ya zaidi ya kipato chake. Alijizungushia marafiki waliokuwa wakishangilia kila alipoagiza vinywaji. Alinunua nguo za bei ghali na kujivinjari klabu kila siku. Mariamu na Daudi walimsihi, "Ndugu yetu, tumia pesa zako kwa akili, uwekeze shambani au biashara au hata viwanja." Lakini Thomas akajibu kwa dharau, "Maisha ni leo, kesho haina mwenyewe. Wewe baki na jembe lako. Mimi nataka dunia ijue mimi na hela." Miaka 2 haikupita, urithi wote uliisha, shamba liliuza, mifugo ilimalizika, pesa zote zikatoweka. Je, unataka kujua mbinu rahisi za kila siku za kuheshimu na kuitumia pesa vizuri? Kuna mbinu 7 ambazo ukizifuata basi unaweza kufikia malengo yako. Namba 1, tenganisha matumizi na akiba. Kila unapopata pesa, hata ikiwa ndogo, jitahidi kuweka pembeni angalau 10% ya pesa uliyoipata. Namba 2, andika bajeti ya wiki au mwezi. Eleza mapato yako, mahitaji muhimu, mfano kama chakula, kodi, usafiri, bima na shule. Ukiyalipa hayo, kilichobaki ndicho cha starehe au matumizi ya ziada. Namba 3, epuka tamaa za haraka. Usinunue kitu kwa sababu tu mwingine anacho. Jiulize, je, hiki ni hitaji au ni matamanio tu? Namba 4, usiishi kwa mikopo. Kukopa kila mara kuna kuondolea amani. Ikiwezekana, tafuta njia ya kuongeza kipato na si kuishi kwa madeni. Namba 5, wekeza kidogo kidogo. Ukipata nafasi, anzisha biashara ndogo, hata ya kuuza vitu vidogo. Namba 6, heshimu pesa. Pesa kubwa hujengwa na pesa ndogo. Usibebe shilingi ya leo, maana inaweza kuwa jiwe la msingi kesho. Namba 7, jifunze kusubiri. Mafanikio ya kweli hayaji mara moja. Subira na nidhamu kwenye pesa huleta faraja ya maisha ya baadaye. Asante kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mwisho. Karibu kwa simulizi zijazo. Ni mimi mtunzi wako Phares Baraka na msomaji wako Phares Baraka. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Asante.